Hello. Okay. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa kipindi chetu tena, tuko mashinani Okhwa Lupao, spika wa Bunge la Mwananchi Bungoma County mashinani. Leo tuko kwa hii ward ambayo inaitwa Mbakalo.
Inaitwa Mbakalo Ward.
Hii inaitwa Mbakalo Ward, iko Makunga hapa hivi, tuko kwa shule ya Makunga Primary. Tuna mambo ambayo inaendelea hapa ya kusaidia vijana wetu. Kuna tournament vile mmeona, kuna vijana huko kwa uwanja ndio wale wale wanafanya wanacheza cheza wanafanya fanya michezo, lakini nimebahatika na kukutana na mmoja ya wale ambao ni masponsor, wale ambao waandalizi ya kuhakikisha kwamba vijana, unajua vile wamefunga shuleni hawakai tu, wakikaa tu, mnajuanga vijana, utaona ako huko anaweza ngwete, si ndio? Yes. Anaweza kuweza ngwete ama anaweza kunywa kitu ingine na imletee madhara ama alete wizi. Lakini niko na vijana hapa vile mnawaona hivi, wako wengi sana, wamejitolea kwa wingi. Ndugu, sasa karibu karibu kwa kipindi chetu mashinani.
Asante sana.
Labda unaweza ambia watazamaji wetu kwa majina unaitwa nani na kwa nini ulianzisha hii tournament?
Kwa majina naitwa James Noah Simiyu, mimi ni mkaaji wa Makunga. Mimi ndio chairperson wa hii tournament. Lakini mfadhili wa hii tournament ni kijana yetu mpendwa anatoka Makunga, anaitwa Jason Wekesa Bokamu ama Mwewe kwa jina ambalo linafahamika sana kwa wenyeji wa Makunga. Kwa hivyo mimi kuwepo hapa ni kwa minajili ya logistics tu, ili hii tournament iwe yenye mafano, kwa sababu mwenyewe hayuko karibu. Yes.
Asante sana ndugu. Sasa unaweza kutuambia nini haswa kiliwasukuma kama wewe mwenyekiti kuweka hii tournament hapa?
Asante sana. Tuko na objective mbili kwa hiyo tournament. Objective ya kwanza ni kwamba we want to tap the talent. Nataka tupate vijana ambao wako na talanta, ambao wanaweza saidika, na baada ya hii tournament tunaenda kutengeneza timu moja kwa wale vijana ambao watakuwa na nidhamu na wako na talanta. Jambo la pili, unapata kwamba vijana wetu vile wao wanasema, mzungu anasema kwamba an idle mind is a devil's workshop. Unapata kwamba hawa vijana wakipata muda mwingi wa kukaa bila kitu cha kufanya, unapata kwamba wanajihusisha kwa vitu mingi mingi kama mihadarati, na hata kumekuwa na matukio ambayo vijana wetu wanatembea usiku wakichukua vitu ambazo si vyao. Kwa hivyo the main objective ni hizo mbili.
Okay.
Yes.
Alafu ndugu, baada ya kuwa na hii objective, those two main objectives, haswa nini kiliwasukuma?
Yes.
Kwa sababu tuna viongozi tunaona wako, kuna wale wanafanya kazi lakini wasaidii. Mwito gani mko nayo iliwasukuma?
Ehe, asante sana. Mwito ambao umetusukuma huo, wanasema kwamba usingojee mtu afanye, wewe anza nao waone wafanye. Ndio maana tumejitokeza tuwe kielelezo. Hao wengine ambao watakuwa pia na objective kama hizo za kusaidia vijana wetu pia wataingilia na watatusaidia. Na kile nitaomba kwa wale wasimamizi wetu, viongozi wetu ambao wamechaguliwa, jaribu kutenga pesa tusaidie hawa vijana, tuwapee miradi ambayo wanaweza fanya, wale ambao hawana talanta na wale ambao wako na talanta tuwasaidie wakuwe pahali. Tunataka tupate wakina Wayne Rooney Waza, tunataka wakina Rashford tupate kutoka hii eneo la Makunga. Yes.
Okay, alafu swali la mwisho.
Yes.
Unaweza ambiaje viongozi wale wengine ambao labda wako kwa nafasi ya kusaidia mtoto ama mtu yeyote, anaweza fanyaje ama wanaweza fanyaje ndio wasaidie viongozi wetu ama vijana wetu au viongozi wa kesho?
Kile ambacho naweza sema ni kwamba kwanza nitaanza na vijana. Vijana wenyewe wajitokeze na watake initiative ya kujisaidia. Wakikaa waseme kwamba kiongozi atakuja wasaidie, itakuwa ni vigumu. Jambo la pili ni kukumbusha tu viongozi wetu ya kwamba tuko na talanta mashinani. Watembee, walete hizi tournament, alafu tusaidie vijana wetu wakuwe watu ambao wataweza kumiliki maisha yao bila kujihusisha na vitu zingine kama kuiba kupitia hii talanta. Talanta inalipa. Kwa hivyo tusaidie vijana wetu pia wajulikane na wapate nafasi. Ndio.
Asante sana.
Dimba iko na disc, iko na disc. Pia mimi wacha nionekane kwa disc.
Kenya kwanja, tuendelee na hao wakiwa nje. Sababu referee ashaitisha.
Ai mwamba mkhane. Basi tunaendelea mpenzi mtazamaji, hapa sasa ni wale wachezaji ambao wamefaidika na hii tournament. Kuna wengi wao wako uwanjani kule, lakini hawa wako hapa hivi watatoa maoni yao. Kijana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jeff Mandu.
Ongea kwa sauti kijana.
Kwa jina naitwa Jeff Mandu.
Sauti haitoki.
Niko na homa, niko na homa.
Okay, basi wewe ni wa timu gani?
Makonge FC.
Makunga FC.
Yeah.
Unaweza kuambia watazamaji ama wale ambao vijana wengine wanatufuatilia, hii mchezo imewasaidia namna gani?
Hii mchezo kwa kina kabisa imeleta manufaa mengi sana. Hasa ukifuatilia sana utapata vijana wengi hawashughulishi na mambo na mihadarati.
Ongea tu sauti kidogo juu itoke tia.
Imesaidia kwa wingi sana.
Asante sana. Shika mic, chukua mic kijana, upia useme.
Yeah.
Sema majina yako.
Kwa majina naitwa Mboya Oscar.
Yes.
Na kwangu mimi nasema hii game at least imetupa morali kujitoka vitu kadhaa kadhaa za hizi mbaya mbaya, at least tunakuza talanta zetu hapa ili tuonyeshe majuu pia sisi.
Unaweza kuambiaje vijana wenzako wale ambao wamekaa tu nyumbani, hawataki kuja karibu penye tuko, pia washiriki wa hizi michezo?
Vijana wenzangu kama wa nyumbani hawa, mimi naweza ambia hivi, at least these games zinaweza tutoa place moja tupeleke nyingine hivi, so tujiunge pamoja, at least tuunde vikundi vikundi, at least tukiunda ma teams tutupeleka mahali.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho. Wewe unasoma?
Yeah, nasoma.
Unasoma wapi?
Nasoma Teremi.
Teremi?
Teremi.
Form?
Form 4.
Wewe ni candidate?
Yeah, candidate.
Kula tano, kula tano.
Safi.
I wish you the best kwa mtihani yako.
Asante. Sawa.
Asante. Mama karibu sasa.
Asante.
Labda unaweza ambia watazamaji ama wale ambao vijana wale ambao umewasaidia kuleta hii tournament. Labda wewe unaitwa nani na kwa nini mliamua kuleta hii tournament?
Asante. Kwa majina naitwa Purity Wekesa, nikiwa sponsor wa hii tournament. Mimi ningeambia tu watazamaji wangu ambao wananitazama kwa sasa hivi kuwa tuliamua kuweka hii tournament hapa ili ku avoid idleness kwa vijana, kwa sababu ukiangalia huko nyuma kulikuwa na uhalifu mingi, unapata vijana wanahusika kwa vitu tofauti tofauti ambazo haziendelezi kabisa vijana. So tukaamua kushinda wakae huko nyumbani wakisumbua wazazi, ni vema pia wakuje hapa. Kila siku wanakuja hapa wanapumzisha wazazi kesi mingi mingi nyumbani. Na
Okay, alafu wewe kama sponsor unaweza ambiaje wale watu wengine ambao wako kwa nafasi huko nje, wale wanaweza kuwa kwa nafasi kama yako hivi, tusaidiaje vijana wetu?
asante. So mi ningeweza kuambia wenzangu ambao wako nje na wako na uwezo wa kusaidia pia vijana, tafadhali tuungane tusaidie vijana wetu ili tukaweze kukuza talanta zao. Unajua tuko na vijana wengi miongoni mwetu wako na talanta ndio, lakini hawana venye wanaweza saidika. Wana uwezo lakini sasa kusaidiwa ndio shida. Naam.
Labda neno la mwisho tu lolote unaweza ambiaje wa Kenya huko nje?
Sawa, mi ningependa tu kuwaambia karibuni sana tukaweze kuendelea pamoja kikombe cha Mwewe Cup, tukaweze kukuza talanta ya vijana, na pia wote tunajua 2027 tuko na Mwewe, na hiyo ndio main aim ya yeye kuwa na hii talent. Asante.
Okay, asante sana. Karibu coaches. Wewe ndio naona ni yule kocha ambaye ameunda hawa vijana. Tuambie imekuwaje?
Naam, kwanza kwa majina najulikana kama Robinson Wanyonyi na mimi ni coaches wa timu moja katika pambano hili na ni timu ya Blue Sharks.
Yeah. Yeah.
Nimeweza kuwaleta vijana wangu ili wakuje katika pambano hili waweze kujinyakulia hapa taji, kwa sababu vijana wengi niliona wanakaa kule hawana kazi, nikaona ya kwamba wana talanta na talanta hizi zinaonekana kuozea mjini. Nikaona.
Tu niwalete katika uwanja ili ya kwamba wale wadhamini wakubwa wakaweze kuwaona kuwa vijana wa area Makunga wako na umahiri, wanaweza fanya jambo na wanaweza wakaenda mbali. Si tu kulala, si tu kuamka na kukaa barabarani, kwa sababu hilo lachangia zaidi katika ulanguzi wa madawa za kulevya, na si jambo njema ambapo tunapata kwamba area yetu ina vijana wengi ambao wanajiingiza katika ulanguzi wa madawa za kulevya.
Asante sana, asante.